Tumeshatoa fedha ili wale watu waliosainisha mikataba wazilete hizo dawa nchini. Naomba niende kwenye wimbo mzuri wa bima ya afya kwa wote. Kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya msingi kwamba wimbo huu umeanza toka mwaka 2012, unaahidiwa, unapotea, inarudi tena. Swala hili ni kubwa, linahitaji kupita ngazi zote za maamuzi. Ngazi zake lianze mle kwenye wizara, litoke, liende kwenye makatibu wakuu, litoke, liende kwenye baraza la mawaziri, litoke, liende kwenye kamati inayoshughulikia masuala ya sheria, litoke, ndio lifike bungeni. Na mule ndani kila mtu ana macho ya kutazama na kuona. Sio vibaya unapoliwasilisha wenzako akakwambia hapa panahitaji utazame vizuri, ukasema hapana, nilipeleke tu. Umemsikia Mheshimiwa Spika juzi alikuwa anasema Job Ndugai, saa nyingine tunaambiwa turekebishe vitu, tunakataa. Baada ya mwaka mmoja tunaanza miscellaneous amendment. Ninachoweza kusema leo sasa limeshatoka kwenye sekta ya afya lilikokwama huko miaka yote mitano sijui saba, nenda rudi nenda rudi, limetoka kwa spidi ya jet likaenda kwenye ngazi ya baraza la mawaziri, limetazamwa. Hivi ninavyosema tuna kikosi kazi chetu kinaliboresha. Likishaboreshwa bunge hili, bahati nzuri au mbaya ni fupi, ndio maana tumekwama kulirejesha pale, tuseme tumeboresha ili sasa liruhusiwe kutoka. Naomba Watanzania wawe na subira, hatulali, tunakesha kuhakikisha ahadi zote za ilani ya Chama cha Mapinduzi zinatekelezwa. Safari ukianza Ubungo unaenda Mwanza, ukifika Misungwi, ndugu zangu, si unakuwa umefika au hujafika? Ehe, niseme tu hivyo kwamba kazi inaendelea kwenye eneo hili. Watanzania watuvumilie na watuamini sana, tuko kwa ajili ya kutekeleza hilo. Kuhusu East Africa TV, Uviko 19 vijijini chanjo zinapatikanaje? Serikali yetu